Bali ni kwa kusudi lake Mungu, siyo kwa mapenzi yako, siyo kwa kusudi lako, bali ni kwa kusudi lake Mungu. Mioyo yetu imejawa na huzuni kwa kuwa umetutoka wewe, umetuacha na kilio wewe. Hatuna budi ya kusema kwa heri, kwa heri, maana si kwa kusudi lako wewe. Hatuna budi ya kusema kukuombea amani huko uendako wewe. Hakika tutakukumbuka sana kwa mema umetutendea sisi, maana tulikupenda wewe, lakini Mungu kakupenda zaidi. Wewe nenda salama, oh. Nenda salama, nenda wewe, nenda, nenda salama, nenda salama, nenda salama, nenda salama, sisi tutakukumbuka. Nenda salama, nenda salama, nenda salama, sisi tutakukumbuka. Sisi wanadamu tuliomwamini Yesu, duniani siyo kwetu. Oh, oh. Tunaloamini ipo siku moja tutajaonana tena. Oh, oh, oh. Tusikate tamaa mpendwa, tusimame imara, ni kusudi lake Mungu aliloleta duniani. Oh, tumeumbwa kwa udongo, tutarudi tena mavumbini. Oh, oh, oh. Ya kupasa wewe uiandaye kesho yako, mara hauijui itakuwaje. Nenda salama, nenda wewe, nenda, nenda salama. Tulikupenda wewe, lakini kwa kuwa Mungu amekupenda zaidi. Je, ni nani angeijua kesho yako zaidi ya huyu Mungu? Lakini kwa mwanadamu imekuwa ni ngumu. Laiti tungeijua kesho yako, tungeweza kuibadilisha siku ya leo usifike hivi. Ashukuriwe Mungu kwa kila jambo. Asante. Nenda salama. Familia tunasema, nenda salama. Ndugu zako tunasema, salama. Sisi tutakupa. Marafiki twasema, salama. Kanisa twasema, salama. Tutakukumbuka kwa mengi uliyotenda kwetu, tutakukumbuka. Tumebaki na majonzi, ulikuwa fundisho kwetu, tutakukumbuka mazuri yako, tutakukumbuka uliyotufanyia. Wewe nenda salama, wewe nenda salama, hakika tutakukumbuka.
Naomba tuimbe, tutakuwa tunapita, tunazunguka, tunarudi, ndio tunatoa heshima zetu za mwisho kwa mama yetu. Niombe wakina mama kutoka mjini, karibuni kwa wimbo mmoja. Wakati huo zoezi linaendelea la kutoa heshima zetu za mwisho. Niombe haraka haraka wakina mama, kama hawapo wakina mama, wapo. Asante. Wakati huo zoezi la kutoa heshima zetu za mwisho naendelea.
Karibuni kwa wimbo mmoja. Wanapita wanatoa heshima zao za mwisho. Pita nyuma huko. Ehe. Tarudi kuketi huko.
Maisha ya mwanadamu ni kumsifu Mungu na kumtukuza.
Hawa ni wakina mama kutoka soko kuu. Pita hivi.
Mbali sana, tulikuwa chini, yeye waimbaji tushirikiane. Yeyelele, ayelelelelele. Kuna watu wanateseka.
Naomba tupite tu, tunarudi kwenye maeneo yetu ya kuketi.
Tumewekwa duniani tumtumikie Mungu na kumtukuza. Na, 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 na. Na, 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 na.
Kila mtu arudi akae. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Asante. Kwa niaba ya serikali ya mtaa wetu wa Migazini Nsemulwa, mchango wetu wa daftari la serikali ya mtaa ni shilingi 92,000, matumizi shilingi 13,000. Pesa hiyo itawasilishwa. Naona wajumbe bado wanachakata huko pembeni, kwa hiyo itawasilishwa mahali hapa muda si mrefu. Asante. Tumepata shilingi 92,000, matumizi shilingi 12,000, kwa hiyo itawasilishwa shilingi 80,000 kwa waombolezaji wa familia. Lakini kingine niwaombe wananchi wenzangu wote wa mtaa Migazini, pindi tunapopata changamoto ya jambo kama hili, niwaombe tuwe wamoja kwa kutoa michango yetu kwa uaminifu, kwa sababu mtaa wetu ni mkubwa, lakini michango haiendani na watu tuliopo katika eneo husika. Kwa hiyo niwaombe sana tuguswe, hasa sisi wananchi wa eneo husika, ili waombolezaji wanapotukuta wakute na sisi tuna jambo letu. Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zangu wananchi wote kujitolea kwenye daftari lile. Kama utashindwa kujitolea, endapo utapata jambo lolote kwenye eneo letu la mtaa wetu wa Migazini, na sisi hatutoweza kujitolea kwa sababu wewe si mshiriki mwaminifu katika mtaa wetu wa Migazini. Kwa hiyo niwaombe, rejista ipo na wakazi wote ambao ni waaminifu wanaendelea kutolea michango hiyo, zoezi hilo linaendelea. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Poleni kwa haya yaliyotokea. Ni mwakilishi wa kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania tawi la Airport. Nami nimekuja hapa kuwasilisha kile kichache ambacho tumefanikiwa kukipata, shilingi 23,900. Mungu awabariki.
Unakabidhi, unaweka hapo, unaenda.
Bwana asifiwe. Kwa niaba ya wafanyabiashara soko kubwa, tunatoa rambirambi yetu ya shilingi 270,000. Bwana asifiwe.
Asante. Simuone msemaji mwingine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mwakilishi wa walimu kutoka shule ya msingi Kasimba ambako tunafundisha na mtoto mmoja wa marehemu ndugu Leonard Baranko. Tumetoa kiasi cha shilingi 472,000, lakini katika kiasi cha 472,000, 300,000 tunaisubiri utaratibu kutoka benki kwa sababu ni michango ya halmashauri nzima. Kwa hiyo hizo atakabidhiwa mlengwa. 72,000 tulizitumia hapa jana, lakini 100,000 namkabidhi mlengwa saa hizi.
Asante, tunashukuru. Nafikiri makundi manne hayo nimemaliza. Naomba msemaji kutoka kanisa la FPCT Mpanda mjini, alafu watafuata kikundi cha bodaboda, watafuata jumuiya ya Nsemulwa pamoja na Kashaulili, alafu watafuata Duhatwe. Tafadhali haraka haraka kama nilivyosema. Msemaji, yani nilikuwa natamani nikisema mnakuja.
Safari umeimaliza salama, safari umeimaliza Na wewe, siyo kwa mapenzi yako, siyo kwa kusudi lako, bali ni kwa kusudi lake Mungu. Siyo kwa mapenzi yako, siyo kwa kusudi lako, bali ni kwa kusudi lake Mungu. Mioyo yetu imejawa na huzuni kwa kuwa umetutoka wewe, umetuacha na kilio wewe. Hatuna budi ya kusema kwa heri, kwa heri, maana si kwa kusudi lako wewe. Hatuna budi ya kusema kukuombea amani huko uendako wewe. Hakika tutakukumbuka sana kwa mema umetutendea sisi, maana tulikupenda wewe, lakini Mungu kakupenda zaidi. Wewe nenda salama, oh. Nenda salama, nenda wewe, nenda, nenda salama, nenda salama, nenda salama, nenda salama, sisi tutakukumbuka. Nenda salama, nenda salama, nenda salama, sisi tutakukumbuka. Sisi wanadamu tuliomwamini Yesu, duniani sio kwetu. Oh, oh. Tunaloamini, ipo siku moja tutajaonana tena. Oh, oh, oh. Tusikate tamaa mpendwa, tusimame imara, ni kusudi lake Mungu aliloleta duniani. Oh, tumeumbwa kwa udongo, tutarudi tena mavumbi. Oh, yakupasa wewe uiandaye kesho yako, mara hujui itakuwaje. Nenda wewe, nenda, nenda. Tulikupenda wewe, lakini kwa kuwa Mungu amekupenda zaidi. Je, ni nani aliyejua kesho yako zaidi ya huyu Mungu? Lakini kwa mwanadamu imekuwa vigumu. Laiti tungejua kesho yako tungeweza kuibadilisha siku ya leo isifike hivi. Ashukuriwe Mungu. Asante.
Na huzuni kwa kuwa umetutoka wewe, umetuacha na kilio wewe, hatuna budi ya kusema kwa heri, kwa heri, maana si kwa kusudi lako wewe. Hatuna budi ya kusema kukuombea amani huko uendako wewe, hakika tutakukumbuka sana kwa mema umetutendea.
Mungu uliye juu sana, uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, maana haya yote ni mapenzi yako, kwa kuwa wewe Bwana ulijua ratiba hii kwamba itatokea siku ya leo. Tazama Bwana, umekuwa pamoja nasi tangu tukio hili lilipotokea, na katika huduma zote ambazo zimefanyika hadi sasa umekuwa pamoja nasi. Na wakati Bwana huu tumekusanyika mahali hapa katika viwanja hivi vya mazishi, tunakualika na tunakuomba uwe pamoja nasi. Uweza wako na nguvu yako Bwana vikatufunike, ukabariki kila aliyeko mahali hapa Bwana, wafiwa ukaendelee kuwafariji, na huduma za ibada hii Bwana ukazibariki. Mtumishi wako aliye tayari kwa ajili ya huduma ukambariki. Lakini mahali hapa ambapo tunaulaza mwili wa marehemu Bwana siku ya leo, ukabariki Bwana, neema yako ikafunike, moto wako ukatawale, ili kwamba Mungu wetu na Baba yetu pakaendelee kuwa salama. Mungu wetu na Baba yetu, tunakuja mbele zako, endelea kututia nguvu na ujasiri, endelea kutufariji katika majonzi haya, maana wewe ni Mungu wa faraja na ni Mungu ambaye Bwana unatupenda siku zote. Kwa jina la Yesu Kristo ninakabidhi yote haya mikononi mwako, nikiomba na kushukuru. Amen.
Amen. Niombe vijana waingie kaburini kwa ajili ya kupokea mwili. Naomba waingie watu kama wanne au sita kwa ajili ya kupokea mwili.
Wangu Yesu rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wananiita mbinguni, sasa isiyo nchi yangu tena. Yesu alikwenda mbinguni kwa Baba, nitamwamkia kwa mkono wangu, ananisubiri nifike langoni. Sasa isiyo nchi yangu tena. Bwana wangu, Bwana wangu Yesu rafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana? Malaika wana
Katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri sasa hivi tunakamilisha hili neno la kumuweka huyu ndugu yetu ambaye ametutangulia, na kama ni neno la Mungu tayari tumekwisha lisikia huko. Ni wewe na mimi kuangalia safari zetu zikoje, na hujui ni lini. Sasa kinachotakiwa ni kujiandaa ili upate ushuhuda kama huu. Mungu atubariki na hili neno. Amina.
Asante.
Wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi, na siku ya mwisho utafufuka. Wewe ni mavumbi, mavumbi utarudi, na siku ya mwisho utafufuka. Wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi, na siku ya mwisho utafufuka.
Asante, ni zoezi la kwanza kutupia udongo. Sasa wanafamilia, naomba usogee na koleo pale. Tunaaga kwa mara ya mwisho kwa kuweka udongo. Mtu wa mwamini Mungu Baba, Mungu Baba na Yesu.
Njia
Imba tumsifu.
Tumsifu
Wanafamilia, unapita unatumia udongo, tunaaga kwa mara ya mwisho.
Mwokozi kwa wokovu tuliopewa.
Sifu
Tumsifu Mwokozi, tutamuona kwake mbinguni.
ona kwa furaha
Kwa furaha twakusanyika kusikia neno la Mungu mbinguni karibu na Yesu,
kusikia, tutashangilia.
tutashangilia milele.
Imba tumsifu.
Tumsifu Mwokozi kwa wokovu tuliopewa. Tumsifu Mwokozi.
Naomba wote tushiriki sasa zoezi hili la kuweza kumhifadhi mama yetu.
Tuonane, tuonane,
Tuonane paradiso.
Tutakaribishwa kwake, tutakaribishwa kwake katika kutano kubwa huko juu.
Wakati huu ni zoezi la kuweka msalaba limefanyika kama hivyo unavyoona. Niombe wakati huu nimlete msemaji. Niombe saizi zoezi litakalofuata, kuna wamama wafanyabiashara wa soko kuu wameandaa mataji. Kwa niombe tutafanya zoezi la mataji na baadaye askofu wetu atakuwa na neno la mwisho la kuhitimisha. Niombe zoezi lifanywe haraka kama ifuatavyo. Naomba yale mataji yasogee hapa haraka haraka. Mwenye mataji haraka haraka. Na wahusika, naomba kaka wa marehemu wote kama wapo wasogee, dada wa marehemu wasogee, watoto wa marehemu wasogee wawe karibu, wajukuu wasogee. Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo. Naomba tuanze na kaka wa marehemu. Sogea huko. Tuanze na kaka wa marehemu. Naomba taji kwa ajili.
Kaka.
Marehemu natoa moja.
Kaa chini sasa, ameshachomoka matangazo yake.
Sasa ungekuwa umeachambua wewe mwenyewe hapo.
Kaka, hilo hapo chini. Hilo.
Hilo
Tuanze mpaka kuandika.
Nimsaidie kwa nani hivi?
Naomba dada zake na marehemu.
imeshabanduka.
Dada zake na marehemu. Dada zake na marehemu wote.
Weka simewakilisha.
Dada zake na marehemu. Dada zake tayari. Watoto wa marehemu. Watoto wote wa marehemu. Watoto wote wa marehemu, watoto wa marehemu shikeni wote sasa. Haya, taratibu. Watoto wa marehemu. Haya, tuna wajukuu wa marehemu.
Wajukuu wote wa marehemu, wajukuu wote washike wajukuu. Mama wewe tayari, wewe Ruth wamesha kuwakilisha mama.
Haya, haya, wekeni.
Wajukuu, safi kabisa. Haya, tuna wakwe wa marehemu. Naomba wakwe, wajukuu tayari, nendeni kule. Wakwe, tunaomba wakwe. Shikeni wote wakwe pamoja, wakwe. Wakwe hao. Baada ya wakwe kuna taji la mchungaji. Naomba mchungaji kiongozi, askofu wetu. Safi. Lakini tuna kiongozi wa mtaa. Tunamwomba kiongozi wa mtaa, kaka wa kiongozi wa mtaa, mwakilishi wa mtaa, kiongozi, asante. Weka. Baada ya hapo tuna wakamwana. Wakamwana wote tunaomba wakamwana. Mwingine yuko wapi? Haya, mkamwana ametokea, mwingine bado yuko mbali. Huyu anakuja. Haya, weka. Hao ni wakamwana, mwakilishi huyu amewakilisha wenzake. Tunalo kundi la wamama, wakina mama wa sokoni au wafanyabiashara walikuwa wanashughulika pamoja. Karibuni kwa ajili ya kuweka mataji yenu.
Wekeni tata.
Mimi kwa heshima naomba msalaba atuwekee askofu.
Kwa heshima wameomba msalaba ambao wameongozana nao akina mama wawekee askofu. Na wakati huo na nyinyi mtakuwa mnafuata mnaweka mataji hayo. Asante.
Tutaonana, haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba, haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana.
Wekeni tu. Mama jikaze, haya jikaze. Hata huko wekeni tu.
Haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba, haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba, haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, haleluya, tutaonana, tutaonana mbinguni kwa Baba, haleluya, tutaonana.
Tutaona na mbinguni kwa Baba. Haleluya. Hao ni wakina mama wafanyabiashara soko kuu, wakihitimisha kwa kuweka mataji kwa ishara hiyo ya upendo. Baada ya hapo, muombe askofu wetu awe na neno la mwisho na kutuaga pia. Karibu.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni shukurani tu kwa sasa tumefikia hapa, ibada yetu inafikia mwisho. Tunawashukuruni sana sana wote tulioshiriki. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mtakatifu Mungu wetu mkuu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya mazishi. Tunaliweka kaburi hili mikononi mwako, likalindwe na malaika zako Bwana. Hakuna uchawi katika kaburi hili wala uganga wa kienyeji. Tunafunga kwa jina la Yesu Kristo, tunaita malaika kulinda kaburi hili. Bwana, tunapoondoka, ondoka nasi. Faraja tunazihitaji kwetu sote, ndugu na jamaa na majirani, ukatufariji Bwana Yesu. Tunajiachilia mikononi mwako na tunafikia mwisho wa ibada hii. Tembea na kila mmoja tunaporudi nyumbani, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Niombe baba, samahani, nimepewa taarifa sasa hivi wanafamilia wana neno la mwisho kama shukrani na tutakuwa tunaondoka. Karibu msemaji wa familia Awe na neno la mwisho. Jamani, tunaomba huko utulivu tusikie neno la mwisho kutoka kwa familia. Neno la mwisho kwa familia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la shukurani kutoka kwa familia. Familia ya Bwana Zakaria, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwenu nyote ambao mmehusika kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha safari hii ya kumpumzisha mama yetu inakamilika salama.
Ndio.
Ila kwa upekee zaidi, nipende sana kuwashukuru madaktari wote na wauguzi wa hospitali ya wilaya Mpanda waliopambana kwa hali na mali ili kuokoa maisha ya mama yetu mpendwa, lakini mipango ya Mungu hakuna awezaye kuipangua. Lakini pia shukurani ziende kwa askofu wetu, wazee wa kanisa, washirika wote wa kanisani kwa kushirikiana nasi katika kipindi kigumu. Pia uongozi wa Nzengo na majirani wote kwa ujumla wamekuwa muhimu sana kwa familia yetu. Hivyo basi tunawashukuru sana kwa moyo wa dhati kwa namna yoyote mlivyohusika. Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia kwa moyo wa kipekee tuendelee kushirikiana pamoja na kuitembelea familia yetu kwa ajili ya kutiana moyo na kupeana faraja wakati wote kupata nafasi. Bwana alitoa na sasa ametoa, jina lake lihimidiwe.
Asanteni, tunaruhusiwa kurudi nyumbani. Wanafamilia, mnaomba kupiga picha eneo hili. Asanteni.